Ilifanya mwaka 52 na hatuya qualify kunini kucheza ku World Cup. Ile wakati kwa wakati ya Mobutu, kwanza wakati ya Zaire, mimi nakumbuka like ile wakati hata babangu alikuwa na mwaka 2, yeah.
Mm. Ah.
So ni kitu mwa kinyiko kia kabambi sana, na sio kusema tuna qualify ku round of 32.
Okay, watazamaji wapendwa wa Dayone Media TV, tunawakaribisha tena kwa channel yetu kama kawa. Mbele yenu ni Munguiko Daniele, mnavyonielewa. Na leo tena nimewaletea mgeni ambaye tunaenda kuzungumza naye hili na lile, na leo tutazungumzia si vyengine mpira. World Cup inaendelea, nadhani mko naona Kongo yetu imetia nguvu sana na timu zingine zingine ambazo tunaenda kuzizungumzia. Tafadhali wewe ambaye hujafanya subscribe kwa channel yetu, nikukumbushe tu fanya subscribe, comment, share na kulike, na uendelee kutufollow YouTube, TikTok, Instagram na mitandao mingine ya kijamii, ili sapoti zenu ziendelee kutufikia kama kawa, na sisi tutawaletea vitu vizuri. Bila kwenda mbali, sasa leo niko na mgeni mstudio yetu, tunaenda kumsikiliza atuambie jina na wapi anatoka. Tuendelee tuongee mengine. Karibu sana bro.
Ndio.
Mm.
Kwa majina wananiita Kiamwenda Joshua, na niko football content creator just kwa kifupi. Na mimi nafurahi sana leo walini invite kukuya hapa kuongelea kuhusu match yetu ya DR Congo na England, na ni match moya kabisa kubwa na ni kitu kenye tume achieve ya kabambi sana kupitia mwaka mingi sana.
Wow, nadhani mmetuelewa. Ndio hivyo sasa, tunaelekea kuwaambia nini kinaendelea World Cup, nini kinaendelea. Tutazungumzia vingi tu ambavyo tutapenda msikie na nyinyi mtaifurahia. Sio kwamba tutazungumzia nchi ya Kongo tu, lakini na nchi zingine ambazo ziko ndani ya World Cup kwa ujumla. So unachotakiwa tu ni kupata wakati utusikilize ili uelewe nini kinaendelea. So bro, hapa mie ninataka kuwa tu na swali ya kidogo kwanza. Tukifuata historia ya Kongo, kumepita miaka ya mingi sana, ilikuwa mu World Cup wakati yenye Kongo ilikuwa inaitwa Zaire, na kutoka kwa ile wakati si kuko wengine na wazazi wetu wenyewe walikuwa na hawaya kuwa na wametuzala, so ni miaka ya mingi 50 na kitu haiko ya kidogo.
Kweli?
So we kwanza kwanza we sa mkongomani uko ajisikia ai?
Sijue like mimi nafurahi sana kuju ni generation yetu njo iko naona hivi hii vitu vyote kuju ilifanya mwaka 52 na hatuya qualify kunini kucheza ku World Cup. Ile wakati kwa wakati ya Mobutu, kwanza wakati ya Zaire, mimi nakumbuka like ile wakati hata babangu alikuwa na mwaka 2, yeah.
Mm. Ah,
So ni kitu mwa kinyiko kia kabambi sana, na sio kusema tuna qualify ku round of 32, maana inamaanisha ni achievement yenye inamaanisha tumefika mbali na tunatia nchi yetu ku map ya World Cup. Ya njoo ile kabisa.
wow. Na ni mzuri sana kiukweli, si wote tunastahili tufurahie, maana Afrika iko na nchi za mingi zenye zimeshindwa, so kuona Kongo imepita, tunashukuru Mungu. Sasa tuzungumuze tu, tunataka kwanza utuambie hii mpira yenyewe tunafuatisha baada ya yenyewe tumecheza tukapiga golo tatu, yenyewe inakuya sasa, unaiona ai? Ukifatisha bajwere bako kule wakina Bukayo Saka, Declan Rice, tufatishe bajwere wetu unawaona ai?
Kusemesha ukweli, ukitia ku papier Angleterre iko na jeu mzuri na wanaonekana saa timu yenye wanaweza fanya nini, wiko na mchezo ya kutushindia, na kiukweli wamecheza wiko na experience ya World Cup ya mingi sana kutufanya nini kutushindia.
Mm.
Me ile haiyakuwa tatizo kuju na sie tumefaa statement yetu ku World Cup, tulifanya draw na Portugal, hata kama tulilose Colombia, me ilikuwa tu one goal defeat, maana inamaanisha tulikuwa tu na negative one goal yenye tuliconcede.
Mm.
Kisha tulifanya comeback against Uzbekistan yenye ilikuwa first half ilikuwa ishatucheza sana, so ile inaonyesha commitment yenye tuko nayo Kukuya kui game ya Angleterre. Na kengine, mie nawaza hii jeu yenye tutaenda cheza siku ya tatu itakuwa jeu haitakuwa ya rahisi sana kwa Angleterre. Kujo cha kwanza ku defense tuko bien. Unaona? Tuko na Tuanzebe, tuko na Bemba, tuko na Joris Kayembe, tuko na Masuaku. Ile yote na kuonyesha bajoueur wenye tuko nao biko na experience. So kumie kenye mie ndezi penda Kongo ifanye kama iko na kia kuile jeu. Ikuye ile mwile 20 minutes ya mwile jeu. Wakuye ba press, batie pressing sana kufanya nini tupate advantage na ya goal.
Ya goal.
Kushu ile ndio itatupatia momentum. Kushu ukiona match ya Angleterre hii jeu tatu yenyewe kwanza hata ya mwisho yenyewe ilicheza na Panama ilikuwa iko na struggle, like balikuwa biko na create chance ya kuenea. So hiyo ile tunaweza tumikisha kwa advantage yetu, tunasema acha tubatie goal kisha tufanye nini, tu defend mzuri. Yeah.
Mie kikweli machi inatisha, maana ukihesabia wajore wenyewe wako kule, ni wajore wa nguvu sana.
Ndio.
Ukiwafuata rekodi yao hapa ku Premier ginzi walikuwa nafanya na mkupe zingine. Si mimi naweza penda utusaidie tu kimoya. Uwanje ukompe kwanza, kamata sa midfielder yetu Kongo ukompare na yao, ukamate mbele ukompare, tuone hawatushinde kweli wajore wa nguvu.
Na njo kenye nilisema hapa tu hapa saa hii nyuma saa kidogo. Kusemesha ukweli, abo biko na bajoueur wenye wanatushinda kujua ukileta aweze compare Bellingham na tuseme sa for example nani Kayembe au Mukau, hawezi leta Harry Kane unamcompare na Bakambu, unaona? Mais hii World Cup ni jeu moya, so inamaanisha mwenye atatumikisha advantage yake mzuri njo mwenye atabeba.
Ndio mwenyewe anapita.
Sikujutusha tumeviona hapo ma group stage, unaona Cape Verde inafanya draw na Spain, tena Spain ni timu ya nguvu. Unaona nini Ghana nayo inafanya draw na England, tena na England ni timu ya nguvu.
Ni timu ya nguvu.
So ina yake inamaanisha ni mentality yetu sie bakongomani na bajoueur betu kuju sie tuko na kia kuishe na tunaiwa England ni timu ya kabambi, hatuna kenye tuko napoteza. Mais England iko na kuya iko na pressure, inayua tunastahili win ije tena.
Wanajua
Kongo haiko timu ya rais, so pale njo uko unaona kwa ile complication. So sie tukitumikisha na ile nayo ile psychological advantage, maana inamaanisha tutawapiga. Njo vile
so tukue nguvu.
yeah. Ile tutukue nguvu mais haimaanishe ambo kila kitu itakuwa kirahisi rahisi, hapana. Kuju biko unaona England kusema like abaku create enough chances ku hii jeu tatu yenyewe walicheza mu group stage. Kuju ukiona goal ku Croatia ilianza wapiga 2-0, kisha wakafa nini, njo wakapata wakayaza, kisha njo ikaisha 4-2.
Wakalipa
Ku Ghana wakacheza 0-0, hawaku create chance ya kuenea. Ku Panama walienda fika ku second half, njo ukaona Harry Kane ana step up, wanayaza ile golo mbili, inafanya nini difference.
bana
So inakuonyesha that ndiyo kupapia ni wangufu, mais kiukweli habana ile confidence ya kuenea kusema banakia banatudominer. So inamaanisha sie tunastahili kuya tu na courage, tucheze yetu, tu represent ba joueur yetu ba représenter nchi yetu,
Na wakia na wanajiaminia, baone wale wajere wote ni wa kawaida, ginzi waliona Ronaldo waone vile Bukayo Saka.
wanakia na wanajiamini. Exactly. Exactly. Na kengine yenye mie ndezi sema ni unaona England sana sana iko na rely ku top quality players wabo sa Bellingham sana sana na Harry Kane au na Rashford.
So
So sie tukikuya tuna make sure wale bajoueur bana ba hold mzuri kuju ukiona hapo njo benyewe biko na step up wakati yenyewe jeu ya England haiko na tembea mzuri, uko naona. So tukikuya pale tuna make sure aba create enough chances, so mtu hajuake miracle inaweza kuya.
Oh, sawa, lakini World Cup kwanza ingali, japokuwa mipira ginzi iko nenda njo vile iko nakuwa nguvu. Timu yenyewe imepita hapa nyuma, hapa sasa imekuwa na sababu ya kutia nguvu. Kama mlikuwa nacheza na hii timu mnaona nguvu zimekuwa za kidogo, mnapita. Unasema sasa hii inakuwa mara tutie nguvu tusiongeze kwa sasa pale. Njoo unaona Kongo ilipigiwaka mimi mpira ya kufuata wakasema Golo zetu tumeshindwa pale, naomba tuziaze hapa.
Ndio.
So navyo viko nguvu juu kuna mara nao wanaweza sema hii machi ya nyuma tumecheza mbaya, msiitike Kongo nayo ibachezee eko juu mtakuwa umefeli. So vile yote viko pale, lakini kia kwanza ni sie tuaminie kwanza timu yetu, mimi nao bajiaminie. Lakini kutokana na wewe mwa hizi timu zote zenye ziko mu World Cup, kuweye muro yako, tukiongea kweli, unafikiria ni timu gani yenye iko na chance za kubeba ile kopa?
Ya kubeba World Cup? Actually ile iko difficult question, lakini mie timu yenye niko na wazia kusemesha ukweli, Netherlands, niko na expect Netherlands kufika mbali. And then ingine Argentina, kujuu ukiona Argentina jeu yao iko mzuri sana kabisa. Ndio